Mbunge wa Nkasi Kusini sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo, mbunge wa jimbo la Nkasi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali katika mwaka wa fedha 2022/23 imekamilisha usanifu wa mradi wa maji wa Mpembe utakaohudumia kata mbili za Kizumbi na wa Mpembe. Utekelezaji wa mradi huo unatarajiwa kuanza mwezi Januari 2024 na kukamilika mwezi Disemba 2024, ambapo utanufaisha wananchi wapatao 15,089 waishio kwenye vijiji sita vya Wampembe, Mwinzana, Kizumbi, Liapinda, Ng'anga na Katenge. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huo unatarajiwa kutekelezwa na serikali kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la USAID kupitia mradi wa programu ya maji na usafi wa mazingira MAM, ambapo baadhi ya miundombinu inayotarajiwa kujengwa ni pamoja na matenki manne ya kuhifadhia maji yenye ujumla ya lita 405,000, ujenzi wa vituo 39 vya kutolea huduma kwa wananchi sambamba na mtandao wa bomba kuu na mabomba ya usambazaji umbali wa kilomita 41.
Mheshimiwa Vincent Mbogo, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza na maswali mawili. Makao makuu ya wilaya ya Nkasi yana changamoto kubwa sana ya maji. Ni lini mpango wa kutoa maji ziwa Tanganyika ambao unaanzia kata ya Wampembe kupeleka maji wilayani Nkasi? Swali namba 2, vijiji vya Mwinza, Liela, Katenge, Lupata, Lyapinda, Kasanga Ndogo, Katenge, Msamba, wananchi wanaliwa na mamba wanapofuata huduma ya maji. Je, ni lini kama wizara mtakaa na Wizara ya Maliasili ili muainishe maeneo yale ambao wananchi wanapata huduma ya maji, mwawekee wavu ili wananchi wasiendelee kuliwa na mamba, kwani ndani ya mwaka mmoja wameliwa watu 10. Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza. Matumizi ya Ziwa Tanganyika kupeleka maji makao makuu ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, umefuatilia sana na tayari wizara tunaendelea na taratibu za kuona kwamba Ziwa Tanganyika tunaweza kuleta maji pale na maji yao ya uhakika. Swala la wananchi kuliwa na mamba, Mheshimiwa mbunge, nikupe pole sana kwa wananchi kupata hii kadhia, lakini tutalichukulia kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunakutana na wenzetu wa maliasili, basi tuje tuweke hiyo mipaka ya kuhakikisha wananchi wanachota maji maeneo yenye usalama.